And we all know Bishop was been telling us here that he prayed to God that whenever he went somewhere and there is a rain, when he dropped down from the car, the rain must be stopped. The rain must be stopped. Sasa unaona kusimamisha mvua sio karama ya kuponya. Ni karama ya matendo ya miujiza. Mvua ni jambo ambalo lipo limewekwa tu kiutaratibu za kisayansi. Lakini karama ya matendo ya miujiza inaweza kuvunja hizo taratibu za kisayansi alafu ikafanya mambo yake. Na kukuhakikishia hilo, askofu alipofika eneo la tukio, alipofika tu, aliposhuka pale, mvua ilistop pale pale. Si mlikuwepo? Kwani ni story kwamba mimi nataka nipate umaarufu hapa? Si mlikuwepo? Na mvua ikasimama hapo hapo. That is the gift of the miracles. Karama ya matendo ya miujiza. Sema amen. For example, Jesus, kwa sababu alijazwa Roho Mtakatifu kabla aanze huduma. Ndio maana haiwezekani mzee mtu kutembea juu ya maji. Never ever. Never ever. Lakini kwa sababu Yesu alijazwa na karama zote za Roho Mtakatifu, alipofika mahali boti imemwacha, wanafunzi wameenda, yeye yuko ng'ambo. Kwa sababu ya ile karama inavunja taratibu za kiulimwengu, Yesu aliteremka juu ya maji akaanza kutembea. Haiwezekani. Umewahi kuona? Have you ever been seen mtu anatembea juu ya maji? Kwa sababu mtu ni mzito kuliko hata shilingi, sio? Lakini shilingi ukiitupa, of course we have mails na nini, tuna mameli, yes, lakini kwa binadamu never happen. Never happen. Ukitumbukia tu tayari. Lakini Yesu kwa sababu ndani yake kulikuwa na karama zote ikiwemo ya matendo ya miujiza, akatembea juu ya maji. Na watu wakashangaa, how possible? Lakini sio hivyo tu. Yesu akaenda kulala kwenye sheti, upepo ukaanza kupiga baharini. Watu wakatupa shehena, wakafanya shughuli zote. Yesu mwenye karama ya matendo ya miujiza amelala. Haleluya. Na kuambia ukimwomba Roho Mtakatifu akakupa hivi vitu hivi, wewe hii dunia hii haikusumbui tena. Haikusumbui. You know why? Kwa sababu wakisema nyekundu, wewe unaweza kusema ni blue. Unaweza kusema hii ni blue, it's not red, it's a blue. Halafu immediately watu wakakuta it's blue. It is possible. Yesu akalala pale. Baadaye Petro akaenda akamwambia, Bwana mkubwa, hivi hauoni kwamba ni kitu sisi tunakufa wote? Akasema, what is this? Akaamka Yesu. Akasimama tu wala hakufanya mambo mengi, akasema upepo na kuamuru kwa jina la Yesu, stop. Na upepo, maandiko yanasema ukasimama mara hiyo. Karama ya matendo ya miujiza. Sema amina. Na juzi Bishop akatufundisha juu ya karama ya imani. Katika hizo tatu, imani. Haya mambo hayawezekani kama hauna imani. Yesu akasema, amini nawaambia, mkiwa na imani ndogo tu kiasi cha punje ya haradali ama punje ya mchicha, ili nikurahisishie, mnaweza kuhamisha hata mlima. Haleluya. Na akawaambia hakutakuwa na jambo litakaloshindikana kwenu. We need the power of the Holy Spirit. Surely we need the power of the Holy Spirit. Then tukaja kuona karama ya pili, karama za ufunuo, ambapo ndani yake tukaona kuna karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa na kupambanua roho. I will not teach those. I want to go direct to today's message. Hallelujah.